Inatakiwa ipande ndege ina picha au ina mchoro ya Hamza Hamza, si unajua ndio jezi ambayo inatakiwa kupanda ndege. Sio unapanda ndege unajiita mshabiki afu umepanda ndege sio na jezi ambayo haieleweki inaelezea nini. Lakini hii nikiwa nimepanda ndege, kwanza nimefurahi mle kwenye ndege nilikuwa napiga nao story, wakawa nauliza, hii jezi bwana tunaipataje? Nikamwambia ipo pale Jangwani unaipata au kwa mawakala. Kwa sababu gani? Nikamuuliza kwa sababu gani umeuliza hii jezi? Akasema imenikumbusha msimu uliopita wakati tunakuwa mabingwa kuna mtu alikula Hamza, na ndio kipindi ambapo tulipiga Hamza nyingi, si mnajua? Kwa hiyo hata sasa hivi pia tumepiga Hamza nyingi. Kwa hiyo ndio maana lazima unapopanda ndege kama shabiki wa Yanga huwezi kusahau hii jezi. Hii jezi ina thamani sana. Umenielewa? Ndio jezi pekee kwanza inauzwa kwa bei ghali kuliko jezi yoyote ya vilabu vyovyote hapa Tanzania. Umenielewa? Hii jezi unaweza kufananisha thamani yake labda na timu ambazo zinashiriki ligi kuu England. Ndio unaweza kufananisha. Otherwise huwezi ukapanda ndege hivi rahisi rahisi.
Uchebe wewe, Uchebe wewe.
Kupanda ndege sio swala la kila mtu anaweza kapanda.
Imeisha, nilijua.
Umenielewa? Sijui niwaelezeje yani.
Nilijua kabla
Kupanda ndege labda nyinyi waandishi wa habari. Kupanda ndege hiyo kwenu ni jambo la kawaida.
Ila shabiki,
Ah, wewe brother, unapiga mchongo gani? Unapiga mchongo gani upande ndege, shabiki wa kawaida?
mbona Mtume anaonekana amepanda ndege?
Sikiliza, na naongea kwa kumheshimu kama brother, ila kusema alipanda ndege mtamuuliza vizuri. Kuna vitu ambavyo watu kiviangalia kwenye kupanda ndege brother, kuna process zake. Kwanza umeona mimi hata nikiwa angani kule nilikuwa nachukua tuko angani hivi, umeona? Ile napanda hivi madoido mengi, niko ndani mle madoido mengi, nashuka nini Kwanza hadi rubani mwenyewe, umenielewa? Hadi rubani akachungulia hivi akaniona nikasema, shabiki la wananchi, nikamwambia nipo Uchebe Yanga hapa. Naipenda hiyo jezi ya Hamza Hamza. Sasa unapanda ndege kwa sababu gani?
Uchebe, tuanzie hapa. Kuna kauli moja ya Haji Sunday Manara, shabiki na mwanachama wa Young Africans, katika moja na mbili katika chombo kimoja akihojiwa akisema kauli yake ni bado ni ile ile, hatuchezi, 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 dabi imeshakwisha kwao. Ni kauli unaungana na Haji Sunday Manara?
Kabisa. Yule kwanza ni brother yangu, umenielewa? Kisoka, lakini hata kiumri, lakini pia tukizungumzia Haji Sunday Manara, hauwezi ukaacha kwamba ni mtu ambaye amepush mafanikio ya mpira hapa Tanzania. Uzuri wa dabi ya Simba na Yanga ambaye mtu ameleta chachu sana ni Haji Sunday Manara. Katika wazungumzaji wote wa media kwenye swala la mpira, huwezi kumwacha ukamtaja Haji Sunday Manara. Ni brother ambaye amepush kuhakikisha kuonekana mpira wa Simba na Yanga una ladha yake. Kwa hiyo leo amezungumza kama ni shabiki au mwanachama wa klabu ya Yanga. Nilimsikia, nilikuwa niko safarini, niko nakula ruti za ndege kwanza, na enjoy maisha, umeelewa? Yule brother kitu alichokizungumza kwanza ameenda kwa fact. Kazungumza kulingana na kwanza kaomba kwa kiongozi wetu mkubwa ambaye ni Engineer Hersi, sawa, rais wa klabu ya Yanga, lakini sio klabu ya Yanga tu, ni mwenyekiti au ni rais wa vilabu barani Afrika, si unaelewa? Na ofisi yake iko Morocco sasa hivi. Kwa hiyo alimuomba kwamba kulingana na mjibu wa katiba yetu tunaomba tuwe na mkutano wa dharura tuweze kuweka azimio kuhusiana na dabi iliyoahirishwa tarehe 8, kwa sababu nafikiri kama mimi binafsi muda mrefu hatujaongea na waandishi wa habari na kama nyie muda mrefu, umenielewa Bwana Waziri Tambiko kutoka Chapesa Media, kutoka pia ukiangalia Choice, lakini M15 nilikuwa nimewamisi bwana.
Hapa.
Ili furukuto mwanangu lilikuwa linanichambua linanifurukuta, kwa sababu tufike sehemu ule mchezo sasa hivi kila Mtanzania anajua sheria, kanuni na taratibu za mchezo. Umenielewa? Nataka niseme kitu kimoja. Kuahirishwa kwa mchezo duniani au FIFA imeorodhesha sababu ngapi? Tatu. Ndio ambazo zinaweza zikaahirisha nini? Mchezo chini ya masaa 12. Chini ya masaa 12. Sababu ngapi? Tatu ambazo wamezihitaji. Swala la kwanza, hali ya Hali ya mabadiliko hali ya hewa. So, sababu ya pili, kifo cha kiongozi yeyote mkubwa katika nchi. Sababu ya tatu, wameainisha sababu za kiusalama ambazo ndo zinaweza zikapelekea nini? Kuahirishwa kwa nini?
Kwa mchezo.
Kwa mchezo kwa ghafla. Umenielewa? Yaani tunasema unaondoka sasa kwenye sheria au kwenye kanuni za kwamba hapa inatakiwa tunalazimika kuahirisha mchezo. Sasa tuangalie wale ndugu zetu tarehe 8 walidai kunyimwa haki yao ya nini? Ya msingi kufanya mazoezi yao ya mwisho. Ile sio sababu ambayo inaweza ikapelekea kuahirisha mechi. Ukiangalia kanuni ya Tanzania Premier League, kanuni nambari 12 inatuelekeza kwamba kwa timu mgeni kuto kupata haki yake ya kufanya mazoezi haipelekei mchezo kufanyaje? Kuvunjwa au kuahirishwa. Umenielewa?
Nakuelewa.
Yeye anacholalamikia ni kanuni ya 17 kifungu kidogo cha namba 45 kwamba nimenyimwa kufanya mazoezi, kupata haki yangu ya kufanya mazoezi. Umenielewa? Ya mwisho katika mchezo husika. Umenielewa? Nataka niwaulize kitu kimoja. Mimi siku zote nakuwa nasimama kwenye fact. Hatuzungumzii unafiki. Umenielewa? Ile siku pale tuko wakati lile tukio linatokea, mnavyosema mabaunsa wa Yanga walizuia wachezaji wa nini wa klabu ya Simba kuto kupata haki yake ya mwisho ya mazoezi, sio? Lile geti lilikuwa liko wazi. Kwa video ambazo mnaziona au waandishi ambazo walirusha zile video, kama zilichukuliwa sehemu ya kufanya wao wasipate haki yao, kuna geti lolote lilikuwa wazi? Nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ndio mmiliki wa funguo wa nyumba yako. Mtu anakuja kulalamika, wewe unajua kabisa geti langu nimeifunga, umemweka mlinzi. Alafu mtu anakuja kulalamika, bwana, kuna mtu mlinzi wako amenipiga, nilikuwa nataka niingie kwako. Na unajua kabisa geti limefungwa na funguo ninazo. Unamwona na akili timamu? Utamwona na akili timamu? Amekuzuiaje wakati mlango umefungwa na funguo ninazo mimi?
Kwa nani alaumiwe UCHEBE?
Kwanza ndio ujue hiyo ilikuwa ni drama. Umenielewa? Ni michezo ambayo ilitengenezwa ya kipumbavu. Na pia tukitoka hapo tuje kwenye swala la mheshimiwa, niseme rais wa TFF Wallace Karia.
Wala Karia.
Ili swala kikweli mimi binafsi sijalipenda.
Kauli yake.
Kauli yake mimi sijaipenda. Kutuambia wanayanga tukacheze sinema, kutuambia wanayanga tuwahoji viongozi wetu kama wako sahihi.
Tukumbushe kidogo.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Na katika uongozi wake klabu ambayo imenufaika sana ni Yanga. Hizi kauli kiukweli mimi sijazipenda. Kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga sijazipenda total. That is why nataka nikwambie, mmeona sasa hivi kwamba kuanzia kwenye mchezo wa Simba Queens na Yanga Queens KMC, nadhani mliona mabango wanachama ambao kiasi gani wamechukizwa, lakini mmeona maazimio ya matawi mbalimbali. Mmeona Mwanza, mmeona Mbeya pia jana tulikuwa na hiyo issue Mbeya. Tumekutana na wanachama waliopo Mbeya, walikuwa wameitana kama mkoa kutoa azimio kwamba tunawaomba viongozi wetu mechi hii isipewe nafasi tena ya kuchezwa, kwa sababu kama Yanga ilifuata kanuni, ilifuata sheria, ilifuata utaratibu, na bado iliwaomba kwamba hatuna imani na uongozi wa bodi ya ligi, ikamtaja Almas Kasongo na Steven Mguto, na bado huyo huyo waliokuwa wametajwa wanasimama tena.
Na Steven Mguto.
Umeiziona hoja zao?
Tupo.
Mmemwona Steven Mguto amesemaje? Kwamba ile siku tusingetumia busara, ile siku tusingetumia busara, Simba ilitakiwa shuke daraja. Sasa tunarudi kwenye hoja ya msingi. Kwa nini Yanga anapokuwa anakosea tunasema sheria zifuate? Kwa nini Simba anapokuwa anakosea tunasema tutumie busara? Nataka nikukumbushe kuna tukio
Na kukumbusha kwanza. Kwa tukio moja Steven Mguto amezungumza akisema 2021 dabi ya Kariakoo. Wao bodi ya ligi waliahirisha mchezo, muda walisema saa 10, saa 11.
saa 11, nakukumbusha mchezo ulikuwa saa 11 ukahamishwa kutoka saa 11 mpaka saa 1. Nataka ndio maana nimekwambia hapa mwanzo kabisa kwamba sababu ambazo zinapelekea kuahirishwa kwa mechi au mabadiliko, yani timu yeyote mabadiliko ya mchezo, umenielewa, Inatakiwa yatolewe kuanzia masaa 12, 24 mpaka 72.